Malaika, naona unatamba sana kuhusiana na Simba yako. Unafikiri mwenendo huu inaweza kuchukua ubingwa? Isipochukua, unajua kabisa msimu wangapi Dar es Salaam Afrika anakuchukua. Kwa jinsi unavyoona inavyocheza, inaweza kuchukua taji la ligi kuu ambayo ni hamu kubwa ya mashabiki kwa sababu mmelikosa miaka mingi.
Tunaweza kuchukua ligi kuu au kwa hatua ilipofikia sisi hatuna neno au iwe katika kule nyuma mwiko. Neno au watumie nyuma mwiko. Sisi Simba kwa performance na ubora ambao tuliokuwa nao kupitia kocha yetu Barker, sawa, Steve Barker, nikueleze tuna zaidi mpaka sasa hivi tuna zaidi ya asilimia 99 kasoro moja tunamwachia Allah Subhanahu wa Ta'ala
ya kuchukua kombe.
Sio eh? Yaani tuna asilimia 99, moja tu tunamwachia Allah. Yeye ndio mweza wa kila kitu dunia hii. Tunachukua kombe la ligi ambayo ni NBC, lakini pia tunachukua kombe la CRDB Bank.
Tulimsikia juzi afisa habari wa Dar es Salaam Afrika Ally Kamwe akisema kwamba kuna mchezaji ambaye wakati huko kwao alikuwa hapigi cross, lakini sasa hivi anapiga cross kweli kweli, yani kwamba labda amefika ambapo anapopataka. Bila shaka unaweza ukamjua mchezaji huyu, maana anaongelea mchezaji ambaye yuko kwenye klabu yako ya Simba, na kama yupo huko maneno haya yana ukweli kiasi gani?
Mimi labda tu niseme hapo kidogo ni kujibu ndugu mwandishi na pia na watu wengine watakaoniangalia na kusikiliza, mtaweka komenti zenu. Mdogo wangu Ally Kamwe. Ally Kamwe yeye kuweza kusema maneno yale halikuwa yuko sahihi kabisa, wala kukosea. Kibabage ndio alikuwa anamtaja. Sawa, alishindwa tu kumtaja jina kwa sababu aliona kwamba atampa brand. Lakini Kibabage ni brand kuliko hata Ally Kamwe. Sio mwadhuri eh? Yaani Kibabage sasa hivi ni brand kubwa kuliko nani? Ally Kamwe. Ally Kamwe ana kila sababu ya kumlalamikia Kibabage. Kibabage wakati yuko na Young Africa alikuwa yupo ugenini. Ni kitu ambacho Ally Kamwe alikuwa haifahamu. Sasa mimi acha niwaambie, Kibabage wakati yupo na Young Africa yupo ugenini. Siku zote unaambiwa ugenini huwezi kutamba. Lazima utamwachia mwenyeji atambe. Wewe unakuwa mpole. Lakini akuishia tu pale, alienda Singida. Naye pia kutamba kwa sababu ugenini. Kitu ambacho watu hawakifahamu, asili ya Kibabage ni Simba Sports Club. Kibabage ndoto yake wakati yuko mdogo anapita pita vya mbalimbali vya Mtibwa na vingine. Sawa, Kibabage alishasema mimi kote nitaka kupita, ila kama sijacheza Simba Sports Club basi mimi itakuwa ni miongoni mwa safari yangu, nitakuwa Mungu hajanitendea haki. Alimuomba kabisa Mungu Kibabage, kumwambia Mungu, naomba unifanyie yote ila nipeleke kwenye klabu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo Kibabage Simba yuko ndio nyumbani kwake ambako alikuwa anakuhitaji. Wahenga alisema kwamba wakati mwingine ukiona ugenini kumeharibika, rudi nyumbani. Nyumbani huko ndo kuzuri, nyumbani kumenoga. Na ni kweli amekuja Simba nyumbani kwake, mnamuona Kibabage mambo ambayo anaonyesha. Kwa hiyo Ally Kamwe kwa mpira kama hali kama ya jana. Angalia performance ambayo alifanya jana. Angalia anavyowasumbua na kuwakimbiza mabeki, anavyowasumbua, anavyowapa mateso mpaka wanamkwatua, anasababisha penalty. Ile swala ya kawaida. Kibabage amezaliwa upya. Kibabage ndo mchezaji ambaye tegemezi hata kwenye timu ya taifa. Beki tegemezi timu ya taifa ni Kibabage. Kwa hiyo kwamba hata seme nini, hata fanye nini, sawa, Ally Kamwe mwache endelee kuumia, na ataumia sana, na ataumia sana. Na mwisho wa siku atafika hatua hatampigia sasa kumkua simu kwamba Kibabage ni shikamoo. Kwa hiyo Ally Kamwe hana haja aseme tu bana Kibabage kwetu alikuwa mwenye mitatu, lakini waambie mchezaji ambaye aliyomtaja ni Kibabage mwenye matatu, kijana mdogo ambaye anakimbia kama maji ya kwenye mto anavyokimbia.
Sasa kwa tafsiri yako kwamba Yanga alishindwa kuona ubora wa Kibabage ambako anakuja kumwachia na leo hii anakwenda Simba.
Yanga si wana habari ya kukurupuka. Yanga ni wanakurupuka, ni wakurupukaji FC. Wale wanaishi kwa kuiga kila kitu ya Yanga Africa, wanamwiga Simba. Na ndio maana kuna wakati mwingine Simba baada ya kushuka, kuna viongozi wa Simba sasa hivi wamekuja pale ni hatari, wameamka. Walikuwa mara sasa wameamka. Kwa hiyo wanachokifanya kwamba yani wanatekenya huku, yani kwamba huku wanamwaga, yani huku wanamwaga tope, huku wanamwaga maji. Sasa Yanga akisikia pua anajua kwamba huku ni maji, kumbe ni tope. Alafu huku wanamwaga maji yenyewe. Kwa hiyo Yanga wana asili ya kukurupuka. Kibabage hawakuweza kumsoma kisaikolojia. Kibabage alienda kwa sababu kwamba atafanyaje, kwa sababu tayari Yanga Africa wameshamtaka Simba, tulikuwa bado hatukuweza kumfikia hatua ya kuweza kumaliza naye. Ila sasa hivi kule ashatoka, yupo Simba, wakae kutulia tu sasa hivi, wa focus na msimu ujao. Mimi cha kuwashauri Yanga Africa, ushauri wangu mimi kama Yanga, na nawashauri kama ni mtu wa soka au mwana soka yeyote atakayesikiliza, ninawashauri Yanga Africa sasa hivi wa focus ligi la mwakani ambayo msimu wa 26 27. Ila hii 25 26 hii kwao tena ni basi tena.
Kwa hiyo kwa kauli za Ally Kamwe ni wazi kabisa sasa kuna baadhi ya mashabiki wa Dar es Salaam Afrika wanamuonea wivu Kibabage na kuona kwamba labda pengine wakati anacheza Yanga hakuwatendea haki.
Kwa kauli ya Kibabage, sio tu mashabiki, mashabiki wote wa Yanga Africa pamoja na mwenye Ally Kamwe na Engineer Hersi na mpaka na GSM wao wenyewe, wote sasa hivi wanaona wivu, wanamuonea wivu Kibabage na haya mambo ambayo anafanya. Na mimi niwahakikishie hao mashabiki wote wa Yanga Africa, maana wana tabia ya yani wana tabia wivu kizidi, wana tabia kutumia uchawi. Mimi nimwambie Engineer Hersi, GSM washirikiane na mashabiki na Ally Kamwe, wote washirikiane na mashabiki wao wote. Hawana uwezo wa kumloga Kibabage eti kwamba apate majeruhi akae, hiyo kitu hawezi. Sababu mimi malaika ndiyo mwenye kibali cha Mungu, niko pamoja na Kibabage na msimamie Kibabage. Alipo Kibabage na mimi nipo. Hakuna baya lolote ambaye Kibabage itamkuta. Hata wapige chuma za kiuchawi kiasi gani, hata watumie ushirikina kiasi gani, hata watumie ndumba kiasi gani, hata waende wakasoma Korani juu ya paa ya nyumba, hata wakasoma Korani juu ya paa au juu ya msikiti, wasome Korani, wasome wasomavyo, lakini hawataweza kufanikiwa kuweza kumzimisha au kumnyamazisha Kibabage, iwe kwa majeruhi, iwe kwa performance mbovu. Malaika mwenye kibali cha Mungu, nilobarikiwa na Mungu, niko nyuma yake Kibabage.
Unafikiri kwa performance yake anaweza kuwa mchezaji bora kwa msimu huu?
Sio naweza, hana mpaka sasa hivi hana muda mfupi, ana mechi chache. Sawa, ndio mchezaji ambaye hana tegemeo,